Atakuwa amekwenda wapi? Maana mtaa mzima nimemtafuta haonekani. Na hii nyumba ndio tumaini langu la mwisho. Maana napenda kuja kuangalia katuni.
Lakini mimi labda sijamuona kabisa hapa. Labda mjaribu kuwapigia mashoga zako huko.
Hamna, hayupo.
Sasa atakuwepo wapi sasa? Maana umepiga simu kwa mashoga zako hayupo na hapa hayupo. Atakuwepo wapi Abi?
Mwanangu wapi jamani?
Mungu wangu. Lakini jirani, usijali kuhusu hilo. Mimi na imani tu Abi atapatikana. Huenda ameletwa mashoga zako kwa wengine. Lakini mama Abi, kama Abi kapotea, unajua hapa mtaani kuna mbwa wakali sana.
Nampenda mwanangu Abi. Jirani, upo sawa kweli?
Nipo sawa. Sema tu tukio la Abi kupotea limenipa wasiwasi sana. Maana Abi nilikuwa nimeshamzoea kwa mjomba tunaangalia katuni. Yaani sielewi mpaka sasa yuko wapi.
Jamani mwanangu.
Lakini jirani usijali. Mimi nitakupa ushirikiano wote kumtafuta Abi. Na imani atapatikana.
Sawa. Basi mimi ngoja niende.
Sawa jirani, karibu.
Asante.
Maumivu haya.
Mume wangu.
Nani? Nimekuita wewe. Na huyu?
Mkuu, kwanza samahani kwa kuchelewa. Kipindi unanipigia simu nilikuwa nipo kwenye maandalizi ya kumleta shahidi namba 1 ambaye atatusaidia kuhusu tetesi ya biashara ya Dangulo. Mkuu, huyu ni miongoni mwao ambao wanaofanyishwa biashara za ngono.
Binti, unaitwa nani? Unatoka wapi? Na ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye biashara ya ngono?
Naitwa Rehema Sharifu. Nimetoka kijiji cha Isambo. Baada ya mama yetu kufariki, tulikuja mjini kwa ajili ya kumtafuta mama mdogo pamoja na kaka yetu anaitwa Dodi Sharifu.
Mama Abi. Anamtafuta mwanae.
Namwambiaje?
Nimediriki kumdanganya. Namwambia Abi leo hajaja hapa kabisa.
Mume wangu tulia basi.
Mke wangu, mikono yangu imehusika na mauaji.
Usiseme hivyo mume wangu. Au kusudie eti ni bahati mbaya tu. Yaani hapo kinachotakiwa kufanyika ni wewe kutulia, kuwaza tunafanyaje kuhusu mwili wa huyo mtoto. Unavyokaa wewe unapiga makelele unalia. Kumbuka wewe ndio baba wa familia. Wewe ndio kichwa cha familia. Wewe ndio unatakiwa kuwa kidume mimi kunitia moyo. Na sio kulia. Kulia hakusaidii chochote. Tukio limeshatokea.
Maumivu.
Mke wangu, hili jambo sio jambo dogo. Hii ni kesi. Mikono yangu imehusika na mauaji ya mtoto asiyekuwa na hatia.
Hapana mume wangu.
Hebu tazama mama yake, nimemsikia akiwa anaongea kwa uchungu. Leo mimi tukio la sekunde moja limekata uhai wa mtoto wa watu.
Lakini mume wangu umekuja kusudia.
Sio kwamba sijakusudia mke wangu.
Ni bahati mbaya, usijilaumu. Inatakiwa kwa ukae utulie, maana wewe ndio mwanaume ujue. Yaani pale tutakaa watuliza akili. Tunawaza tunafanyaje kuhusu mwili wa huyo mtoto.
Jeni,
Pindi tunafika mjini, tulihangaika sana mahala pa kukaa. Tulizunguka huku na huku kutafuta msaada, tulikosa. Tulijikuta tunafika kuna nyumba fulani hivi anaishi madam, huyo madam anaitwa Madam Jessica. Tulienda kwa ajili ya kuomba kazi. Kweli tulipata kazi, lakini kazi tuliopata ndo kama hiyo ya madada poa. Mdogo wangu alijikuta analizana na ile kazi, ila mimi niliamua kutoroka pale, na nilipotoroka nilimwacha mdogo wangu, na ndipo mpaka sasa nipo hapa.
Afande,
Naam afande.
mwite Afande Rehema. Nendeni eneo la tukio mara moja.
Sawa afande. Natekeleza hilo.
Ukitoka huko kuna maelekezo hapa. Muanze upelelezi mara moja.
Sawa afande.
changamoto ilikuwa ni ya humu ndani inayonihusu mimi, leo imetoka nje. Unafikiria yule mama atachukua maamuzi gani kama sio kwenda kuripoti kituo cha polisi? Toka nizaliwe mimi, mke wangu, sijawahi tuhumiwa kwa kesi yoyote. Halafu leo hii mtoto watu yuko ndani, tunampeleka wapi? Tunamzika wapi?
Tunafanyaje?
Nimepata wazo mume wangu. Usiku wa manane inabidi tuubebe huu mwili tukauzike huko nje ya mji, la sivyo tumeisha.
Idea nzuri mke wangu. Nahisi kama umeongea point.
Na tukiuzika huo mwili ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe, maana mama yake akigundua kuwa sisi ndio tumefanya tukio, tunaenda kuozea jela mume wangu. Nisikilize hapa, jiweke sawa. Wewe kama hujafanya tukio lolote lile, toka nje, kanunue mifuko ili tuje tuubebe huu mwili.
Okay, nimekuelewa mke wangu.
Fanya hivyo, nenda, tuzidi kupoteza muda, nenda.
Niahidi.
Nakuahidi nitaitunza siri hii mpaka mwisho. Kwa imani.
Nitashukuru sana kama utafanya hivyo, la sivyo utanipoteza. Hata mimi pia naahidi kukulinda na pia naahidi kuitunza siri hii. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia, sitaki nikupoteze.
Maumivu, maumivu, haya, maumivu yanachoma.
Jioni mashosi zangu leo nimemiss kula chips jioni.
Shaanza kuingia kituko hapa. Na kabisa hapa dolo penyewe hapa. Kuna hata hela.
Dolo kwako. Hivyo unamsikia anachokiongea huyo?
Jamani, natosha. Mimi hapa na mawazo yangu jamani, sina hata senti.
Sawa. Wewe. Isiwe kero bana.
Hivi una akili kweli huyu?
Kwa afande.
Salama. Karibu.
Nimekuja kutoa taarifa ya kupotelewa na binti yangu.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Esther Sai. Naishi mtaa wa Bugilangofi.
Umesema mtaa?
Bugilangofi.
Nyumba namba?
Nyumba namba 15A. Binti yangu anaitwa Abi Tobias.
Huyo mtoto aliyepotea ana umri gani?
Ana umri wa miaka 8.
Ilikuwaje?
Ilikuwa asubuhi nilienda kazini. Nilivyorudi sikumkuta.
Ni muda gani sasa?
Ni siku ya pili sasa nimejaribu kuulizia kwa majirani, ndugu jamaa na marafiki, na sikupata mafanikio ya kumpata mwanangu.
Huwa labda ana tabia hizo za kuondoka nyumbani, anamaliza siku mbili, siku tatu hajarudi.
Mwanangu anazo tabia hizo.
Pole shoga yangu.
Kulikoni? Mbona makasiriko?
Yanakuhusu.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini muda mwingine inatakiwa muwe makini na watoto. Basi kwa naomba niachie namba yako ya simu. Kwa taarifa zozote nitakujuza. Lakini pia usisite kuleta taarifa hapa kwa taarifa zozote.
Sawa afande.
Na mwingine mwe mnakuwa makini na watoto. Namba simu
07 42 49 15 21 15.
Okay, sawa. Asante kwa taarifa. Nikutakia siku njema.
Na kwako pia afande.
Mwe makini.
Sawa.
Sawa afande.
Hivyo una akili kweli wewe?
Sio kinakuma nini?
Unajielewa kweli?
Fanya maisha basi.
Ipo siku utanikumbuka. Haya maneno ninayokuambia.
Tamaa tu.
Na utalia.
Hivi shida nini? Mbona mnakuwa hivyo? Nichoshe mimi hapa. Na shoga yangu. Kuliko ni kwanza kunikonyeza konyeza hapo, si ndio kuninongoneza huko. Ulikuwa unamtaka?
Wamezikwa wadada wengi sana kupitia huyu kaka.
Century Go.
Maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu. Maumivu yanafanya nifanye maamuzi yasiyo bora, nateketea, maumivu ya moyo yameniponza, hasira za moyo ona nako.